Majengo haya ya wakazi 644 ya waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Zoezi hili halina mahusiano kabisa na taratibu za kukabidhiwa au kuanza kutumia nyumba hizi. Kwa hiyo tumeweka tayari utaratibu mzuri wa hawa wakazi kuanza kuhamia, kwa sababu kimsingi nyumba hizi si kwamba wanakabidhiwa funguo, hapana, ni taratibu za makabidhiano. Kuna fomu maalum ambazo tayari zimeshaandaliwa zitakazokuwa zinahusisha hali halisi ya nyumba zote wakati wa kukabidhiwa, lakini pia watapewa barua za ofa, kwa maana ya barua za toleo ambazo zitakuwa zinaashiria sasa kwamba wamepewa nyumba hizi kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Kwa hiyo tayari tumeshaweka utaratibu na wakazi wa kwanza kukabidhiwa, kwa sababu ni zoezi refu. Tutaanza na wakazi 144 ambao tayari wamepangwa kwenye schedule kwa siku ya Jumatatu. Watakabidhiwa, kwa maana itapitiwa nyumba moja baada ya nyingine. Mkazi husika ataangalia elements zote na kujazwa kwenye hiyo form. Kama ni mlango atathibitisha uko sawa, kama ni madirisha atathibitisha yako sawa, rangi, kila element ya nyumba itathibitishwa na atakagua mwenyewe, itajazwa kwenye form. Mpangaji mnunuzi atapaswa kusign kwamba ameridhika na hali ya nyumba, na upande wa TBA afisa atakayekuwa na kabidhi atasign rasmi, hizo nyumba zitakuwa zimekabidhiwa pamoja na funguo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumeshajipanga vyema na tumekamilisha taratibu. Ofisi zetu zote zitakuwa hapa, watakaokuwa wanahudumia. Tutakuwa na ofisi hapa kuhakikisha hili zoezi linaenda kwa utaratibu na halitochelewa. Kwanza watambue Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana, kubwa sana kuangalia kwa jicho jingine la ziada. Labda niliweke hilo likae wazi, na hata kwa namna alivyoliongea ni kwa maana ya kuguswa sana kwamba hawa watu ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tuangalie namna ya kupunguza ukali wa hizi gharama, na ndio iliyopelekea kutoa hayo maelekezo kwamba baadhi ya gharama zisihusishwe katika gharama zao ambazo watanunulia nyumba hizi. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wawe na subira, kwa sababu tayari hili swala limeangaliwa vyema na tunaamini kwamba bado zitakuwa ni gharama ambazo wataweza kuzimudu, na serikali kwa nafasi yake itakuwa imefanya jambo kubwa kwa hawa wananchi.